Ni Oktoba 31, 2024, Paulo Mwampamba ndiye mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi. Hapa ni Mbeya Vijijini. Mambo yalianza hivi. Ni siasa zilizo katika uwanja wa falsafa ya 4R, yaani siasa za haki na maridhiano, chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Je, Mwampamba anazifurahia siasa hizi za haki?
Nimerejea fomu yangu ya ugombea wenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi. Mimi ni awamu ya pili kuingia kwenye ngoma hii ya ushindani. Kwanza nimefurahi kwamba leo natoka nje kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura. Mimi nakubali kabisa siasa ya maliziano. Matokeo ya uwanjani ndio yatakayompeleka mtu kuwa kiongozi kuwahudumia wananchi wa Mbalizi hapo. Nina furaha kubwa sana. Yaani leo hii imeonekana kama niko kwenye kampeni, lakini ni siku ya kurudisha fomu. Asante sana. Mimi nawaahidi kuwatumikia kuliko walivyodhania wao. Kwanza moja, miaka 5 mimi nimeishi kama mgambo. Nimekesha nje, nimefanya kazi yao, nimefanya maendeleo, lakini hii ndio zawadi ambayo nasubiri wao wanilipe ili nikatumike zaidi.
Ndani ya wana CCM wapo wanaosema hivi.
Ni lazima ukubali. Watu mkiwa 10 natokea mmoja ndio tunamuunga mkono.
Makundi sisi hayapo, na tukimkuta mwenyewe ni afande mwenyewe anakunyenyua.
Mimi naitwa Alex Nsungwe, ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM mkoa, pia nawakilisha kata Utengule Songwe. Zoezi lilikuwa zuri na chama changu kimejipanga. Chama kimejipanga kwa ushindi. Chama kinataka kushinda kihalali. Chama hakitaki kumuonea mtu. Ndio maana umeona leo kwenye swala la urejeshaji wa fomu ya mgombea, wanachama wamejitokeza matawi yote 7. Napenda siasa za ushindani, ndio maana tumejitokeza kwa wingi kufanya lile zoezi ambalo litawafanya wapinzani warudi nyuma.
Yaani tumejiandaa vizuri sana. Kwanza kwa kupitia huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan, mambo makubwa aliyoyaleta, watu wamepata imani sana na wafuasi wake. Miaka 5 aliyofanya kazi mwenyekiti wetu kwa kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan, miradi mingi imetekelezwa, watu wana imani na sasa wanasubiri mbolea kama walivyopata kwa wingi. Wamesema hawana chama cha kuchagua kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza wanasubiria mbolea zimekuja kwa wingi, kwa hiyo wanampa zawadi mama ya kura za kutosha kumpa mwenyekiti Paulo Komeka Mwampamba.
Huyu ni ndugu Benson Mwakilembe ambaye ni mdau wa maendeleo nchini. Anatoa sauti kwa viongozi wa serikali kuhusu hiki kiitwacho mji mdogo wa Mbalizi ama kitongoji cha Mbalizi.
Hata wakubwa mnaotusikia huko, haiwezekani kikawa kitongoji ambacho kinaongoza watu 40,000 alafu kikawa na mwenyekiti mmoja tu. Huko ni kutuonea. Pesa zinazopatikana hapa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 zinapatikana mara hapa, lakini ukiangalia tulivyo, hatuna kitenga uchumi chochote cha kuendesha mara hapa Mbalizi. Barabara hatuna, mitaa imeharibika, kila kona kuna mashimo, lakini tunaambiwa ni mji mdogo wa Mbalizi. Siamini kwamba huu ni mji mdogo wa Mbalizi, labda sehemu zingine. Makambako imeanza juzi, imekuwa inakuja anza juzi imekuwa. Kwa nini Mbalizi sisi tuambiwe ni kitongoji alafu ni mji mdogo? Tusidanganyane. Tunaomba hata huko uliko Mama Samia, kama unasikia maneno haya, tunaomba kampeni ya mwaka 2025 tuwe tumekabidhiwa mamlaka au mji mdogo.
Kwa upande wa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi huu ngazi ya kitongoji na ngazi ya kata, wanasisitiza mambo haya.
Ninachowasihi viongozi wote mlioko hapa pamoja na mgombea, endeleeni kufanya shughuli zenu za kawaida za kila siku. Muda wa kampeni bado. Hii ofisi kama kuna tatizo basi mnakuja hapa, lakini muda wa kampeni bado. Tumefurahi sana, tumewaona. Ni juzi ilikuwa Chadema, leo imekuja Chama cha Mapinduzi. Nasubiria chama kingine kama kitakuja, na kama hawaji basi mtasubiria siku ya uteuzi. Uteuzi nafikiri unaanza tarehe 2.
Kubwa zaidi ambalo wote ambao mnarejesha fomu na wasina na waomba, tuendelee kutunza amani, tuendelee kushirikiana. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa huru na haki kama ambavyo nimekuwa nikisema. Hapa hakuna kumwonea mtu wala hakuna kumnyang'anya mtu kilicho chake Wala hakuna kumpa mtu ambacho hajapewa. Sisi tunasimama na 4R za Mheshimiwa Rais. Alishasema siasa ni maridhiano, siasa ni makubaliano na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo sisi 4R za Mheshimiwa Rais na maelekezo yanafahamika na kanuni zipo za uchaguzi huu ambazo tunaenda nazo. Vyama vya siasa vyote mmepewa kanuni, mnazo, mkazisome zile, sio kwamba tumewapa kwa ajili ya kwenda kuzilalia, mkazisome. Sisi wasimamizi wenu tutasimama kwenye kanuni tu, na sisi hatutamuonea mtu wala kumpendelea mtu. Baada ya kusema hayo, kama alivyotahadharisha msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kitongoji, sisi hatujafungua mlango wa kampeni bado. Kwa hiyo tunajua mlilolifanya, mlimsindikiza mgombea wenu kuja kuchukua fomu na mkamsindikiza leo kuja kurejesha hiyo fomu, na umsindikizo huo manake unaisha katika muda ule ambao unatakiwa kuisha. Tofauti na hapo, kama utageuka kuwa mkutano wa hadhara, sisi tunajua kanuni ambazo zinatuelekeza na sisi tutajua cha kufanya. Tanzania oye! Tanzania safi! Idumu amani, idumu!
Asante kwa kumakinika nami. Langu jina Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.
JJ on the beat.